Morgana, ona sasa, umewasha macho yao, kila mtu atakutafuta.
Niliyemwokoa ni mtoto. Sijutii kwa kile nilichokifanya.
Kumbuka damu yetu sisi ni ya kinyoka, na ikifichuliwa hutaweza tena kurudi kwetu.
Shangazi vipi? Mbona njia nzima unacheka wewe tu?
Wewe acha tu mwanangu. Yaani na furaha sana yani.
Ehe.
Nimemwona kuna msichana huyo kama amenivutia sana.
Eh.
Tena amenivutia.
Ehe. Wada kuniambia msee ulomuona ndo nakufanya unapita njia nzima unacheka cheka kweli?
Eh.
Ah.
Yaani nafsi yangu imeridhika. Yaani natamani angekuwa mkwe wangu.
Eh eh.
Tena natamani kabisa.
Eh eh.
Eh.
Umefika huko?
Eh.
Shangazi. Ndio kwanza mtoka na miaka 7. Leo unatamani wewe upate mkwe saizi kweli?
Sasa kwa mimi na mtoto mmoja. Si hata wewe jamani.
Shangazi.
Eh.
Mimi mbona mtu tayari nampenda.
Maguu unataka kuniuzi sasa.
Eh.
Unataka kuniuzi. Msichana mzuri kabisa na nakufaa kabisa mwanangu, leo unaona msichana mwingine.
Shangazi, hebu tuache hayo. Ushaanza tena. Ah.
Nimeshaanza eh. Yaani watu wa siku hizi nyinyi hamwambiwi jambo mkaelewa. Kitu alichokiona mzazi nyinyi hamvijui. Aendelea na mambo.
Hasa watakufunguliwa nini?
Nisikize ndugu yangu. Unafahamu fika kwamba sasa hivi biashara lazima utanue wigo. Sawa eh? Na ukitegemea kwamba biashara hii kwamba hapa hapa tu bila jambo fanya jambo lote kwa zuri, mambo hayaendi. Kikubwa nataka akaunti za kijamii unifungulie. Yaani kwa mfano Instagram, WhatsApp na vitu vingine. Ili biashara zangu nazitupe mule. Mambo yaende.
Kwa hiyo baada ya kufungulia sasa hapa mimi unanipoza na nini?
Sheshe. Nisikilize, mimi leo niko vizuri. Sawa? Sio swala la biashara hii, kwa sina masiara. Kikubwa yeye fanya mambo na mimi nitafanya jambo.
Baada ya kufunguliwa mimi nakujua mwanangu. Yaani ukishamaliza tu shida zako nitafute.
Mimi leo nimekamilika, wewe fanya tu jambo.
Haya bwana.
Kesho. Ona kule mwanangu. Wewe.
Hapana. Simfahamu. Nadhani tu mgeni maeneo haya. Sijai kumuonaga.
Ngoja nakuja. Nakuja.
Eh?
Babu. Unajua nimemfuatilia eh? Lakini sijui kaniacha wapi. Sema nini? Wika kitu. Wewe mara nyingi sana unakaa hapa au sio? Kwa shida yangu kubwa mimi nahitaji demo umfuatilie.
Mimi tena?
Ah, ndugu yangu nisikilize, fanya hivyo. Unajua yule demu mimi nimepokea sana kumuelewa.
Na hiyo kazi unanipa shilingi ngapi pia?
Afu wewe ndugu yangu mbona nikasema swala hela mbele?
Kwa sababu unanipa kazi ambazo hazihusiani na mimi yani.
Wewe usijali, mimi namaliza kila kitu. Wala usiwaze.
Ah, shida unanipa kazi ambazo hazinihusu ndugu yangu.
Maguru. Maguru.
Nimekuja kwa ajili ya jambo letu. Maana jambo letu limefeli na miongoni mwenu ndio mliosababisha kufeli kwa jambo letu. Na ili tufanikiwe tunahitaji miongoni mwenu tupate mate. Naomba msaada kwa hilo.
Sawa, nimekuelewa. Ila hakikisha hili jambo halifanyiki tena kwa makosa. Na liishe kwa haraka.
Nashukuru kwa hilo.
Una shida gani?
Poa, siku ya leo ni mbaya sana kwangu.
Una nini?
Poa. Kilichotokea leo sitakaa nikisahau katika maisha yangu.
Maguru, mimi mwanaume, hebu niambie umepatwa na nini?
Poa. Nimeona bonge la joka mtoni kule. Yaani bonge la joka, nikwambia joka joka kweli. Mimi baada kufika maeneo ya mtoni pale, kwanza nilihisi kabisa naitwa. Sio kuhisi, yani nimesikia kabisa naitwa. Niangalia niita simuoni. Sijakaa sawa mwanangu, nashuhudia kabisa yani maji yanachemka. Unajua siku ya leo mwanangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Hapo nadhani kuna kitu umejifunza. Sababu la ya mtu mbishi lazima aone. Si umeona? Lakini ondoa shaka. Ule ndio mtu wa maajabu. Naenda kaendelee na kazi. Hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. Mimi bwana naenda kule kwa sababu mshikaji ananipigia sana simu ananisumbua. Na kwa sababu mwenyewe amekubali kupunguza bei, acha tu nikachukue mbolea ili baadaye na mimi niwahi kurudi tuendelee na shughuli zetu, sawa?
Poa.
Eh.
Huo ndo wanaume baba.
Kumbe binadamu ni wazuri hivi.
Njoo basi nikwambie kama nakupenda, walau dakika moja tu, maana nashindwa kufanya chochote kwa sababu yako wewe.
Mama Huseni, Mama Huseni. Yaani tangia kule nilikuwa naita Mama Huseni, Mama Huseni, hata unisikii. Haya, habari yako lakini?
Ah, nzuri, si za kwako.
Mimi si jambo, pole na majanga.
Asante.
Yaani niliposikia nilichanganyikiwa, sikuamini ule mto wa maajabu kuzama mtoto alafu akatoka. Hilo jambo kwa kweli nimeshukuru Mungu, Mungu ni mkubwa. Haya, anaendeleaje?
Hajambo kidogo, nashukuru.
Eti? Mungu huyu acha aitwe Mungu. Mto ule mtoto kuingia akatoka. Ah, kweli acha Mungu, tuseme Mungu ni mkubwa. Au una vikinga kinga nini ulimkinga kutoka kwenye mto ule?
Umeanza kushikamana na ulimwengu wao na kutusahau sisi.
Hapana, sishikamani nao, ila moyo wangu umenituma hivyo.
Aha, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wao ni bora kuliko sisi?
Lisa, nakujua vizuri tu, sitaki tufike huko.
Wala hana kinga yoyote.
Kweli?
Hana kinga yoyote.
Jamani.
Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amefanya wepesi.
Kweli tuseme asante Mungu.
Na namshukuru sana Mungu.
Yaani. Basi ngoja tuseme kukuita kote kule kuna vidawa na mimi nimevitafuta ili umpe vifanyeje, vimsaidie. Hivyo unamkorogea kwenye uji, anakunywa asubuhi na jioni. Kama ni tatizo la mambo mengine limeisha, kamtengenezee hivi vidawa.
Haya, asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Yaani tuko pamoja.
Haya, asante.
Haya bwana.
Haya,
unakoelekea safari njema.
Haya, asante.
Haya, haya.
Mambo. Alafu muda mwingi nakuona maeneo ya mtoni. Kwani unayapenda sana maeneo haya?
Kwa sababu mto ni damu yangu.